Sasa anasema binadamu dhaifu amethubutu kunitukana mimi. Chukua hali ya kawaida tu, una jamaa yako unawasimulia watu, ama fulani kanitukana, amenitukana sana mtu fulani. Ukisema hivyo utakuwa umehamaki. Unaonaje ukimtia mkononi? Unaweza ukamvunja vunja mifupa. So amekutukana. Kutukanwa ni jambo baya. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sibabu muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kumtukana Muislamu tu ala sabili mithal, mjinga we, basi Mtume anasema huo ni uovu mkubwa. Msitukanane na mkaanza kupigana ni ukafiri. Na si unajua alkafir amaluhu mardud, alokuwa kafiri matendo yake yote ni habaan manthura. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hata kwenye mzani hawatopimwa matendo yao. Mtu kafiri lau anfaqa mil al-ardi dhahaban liwujuhi alkhair fahuwa rad, atasaddaq, ajaze nchi nzima dhahabu, lakini anataka thawabu, basi hata ule mguu wa mdudu chungu halipwi, kwa sababu inna dina inda Allahi lislam. Mtu kuwa muislamu ni neema kubwa, lakini fadhila ya Mwenyezi Mungu. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusiwavunje moyo wasiokuwa Waislamu ili wasifanye kheri. Anasema asokuwa Muislamu akitenda kheri kwa ule wema aloufanya, akitoa sadaka, akajenga visima, akasaidia wajane, mayatima, basi Mwenyezi Mungu atamrejeshia ile kheri yake hapa hapa, atamzidishia. Kwa hiyo asokuwa Muislamu, asokuwa na dini, mpagani, akifanya wema asirudi nyuma, azidi kufanya, Mwenyezi Mungu atamzidishia. Nasi tuna wajibu kumwambia Mungu akuongezee kwa pale ulipotoa, na atamuongezea. Lakini akifa ndio yameshamalizika. Ndio maana kama mmetasawwar, kama kuna mtu anatenda kheri si Muislamu, huwa anabarikiwa mambo yake. Kuna nchi kubwa si za Kiislamu, za nje, wana tabia ya kutenga fungu la 10 la Mungu kila mwaka. Yaani nchi hizo zinatoa zaka, lakini si nchi za Kiislamu. Fungu hili liende Afrika likasaidie wasiojiweza, wanyonge, wazee, vikongwe. Angalia zile nchi zinavyonyanyuka juu uchumi wao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu lazima awape sadaka, haijamdondosha hapo mtu. Lakini Mtume akasimulia, ama Muislamu akitasaddaq, akitenda kheri, hulipwa kwa dunia yake na akhera pia. Na akhera pia. Sasa ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema hivi, au Mtume anasema kutukanana Waislamu peke yao ni uovu, kuuana ni ukafiri. Ndio maana idha taqa muslimaini bisayfaihima, wakikutana Waislamu wawili na panga zao wanapigana, falqatil walmaqtul fi nar, atakayemuua mwenzie na atakayeshindwa akauliwa, Mtume anasema wote pahala pao ni motoni. Sahaba asema naam, huyu alioua kwenda motoni sawa, fama balu almaqtul. Sasa inakuwaje na huyu alouliwa na kati yeye kauliwa? Mtume sema innahu kana harisun ala qatli sahibihi, hata yeye kauliwa, lakini alikuwa na tamaa ya kumua mwenzie. Huona jambo la kutukanana na kupigana halifai. Sasa tasawwar, tumekuwa na midomo michafu ya kuchafuana, ya kudogeshana, mpaka binadamu sisi, Allah hajakosea aliposema innal insana lirabbihi lakanut, Tafsiri nzuri, binadamu kwa Mola wake ni mkorofi, ni mjinga, ni dhalim, hana shukurani, anakanusha neema ya Mola wake. Wametukanana wenyewe, haijatosha, matusi yakatoka kwa viumbe, yakatoka minal makhluq ila al-khaliq, mpaka kwa Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Binadamu wenyewe ulimi huu mpaka mnamtukana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe katika hadithi Qudus, sabani ibnai Adam, amemtukana mwanadamu. Ni yapi matusi haya mazito kwa Mwenyezi Mungu? Antakula ittakhadha arrahmanu walada, ni kwa kile kitendo cha kusema eti mimi nimejifanyia mtoto. Kwa shida gani hasa? Qul huwallahu ahadun Allahu samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Walienda siku hizo washirikina wa Maka akamwambia Mtume, sifna rabbak, tusifie sifa za Mola wako. Ana wajukuu, ana watoto, ana ukoo, ni mkubwa, ni mdogo. Ikaja Suratu Ikhlas, qul, wasomeshe hawa wasiropoke maneno hayo, waeleze hawa, huwa Allahu ahadun, huwa Allahu ahadun. Ukisema ahadun haiwezi ikaingia na mbili yake. Qul huwa Allahu ahadun, ingekuwa Allahu wahidun, ingekuja wahidun, ingekuwa na thaniyan na thalithan na rabi'an, lakini ahadun samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waambie Mungu ni mmoja, na wakisema kinyume chake ni matusi. Katika sura Maryam asema takadu samaa yatafattarna, mbingu zinakaribia kupasuka pasuka na ardhi kuchanika chanika na majabali kuvunjika. Unaposikia pahala watu wakisema Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mwenyezi Mungu ana sijui mama, Mwenyezi Mungu sijui ana, ni makosa makubwa. Katika sura Tauba aya nambari 30 Allah asema waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara al-masihu ibn Allah. Wazi wazi Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wake Allah. Waqalat an-nasara al-masihu ibn Allah, na manasara nao wanasema Isa Yesu ni mwana wake Allah. Dhalika qauluhum, hayo maneno wanaoyasema, yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qabl, wanafananiza maneno yao na waliokufuru kabla yao. Ina maana wanaodai madai haya ni watu wengi, hawajaanzia hapa. Watu waliopita wapo wengine walikuwa wakisema wal malaikatu banatullah, hawa malaika ni daughters wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana watoto wake wawili wa kiume, wanasema ni Uzair na Isa, na ana watoto wa kiume wa kike, wal malaikatu banatullah, hawa malaika ndio daughters wake. Ndio maana hata leo utaona watu wakichora picha ya malaika, huchorwa kama malaika mrembo mrembo. Nani aliyokuambia malaika ana ujinsia huo? Basi Mwenyezi Mungu anasema qatalahumullah anna yufakun, amewalaani vikali Mwenyezi Mungu. Anayesema maneno hayo amelaaniwa, na lazima tumkumbushe, tumrudishe katika mstari, kwa sababu anasababisha mbingu zinakaribia kuchanika, mbingu zinauvika. Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi, sasa vyote vinahisi jamadati ile azmatillah. Mimi na wewe tusikubali kusikiliza shirki kama hizi kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu hajajifanyia mtoto. Katika kibaru tabiina waliopita, ukitizama katika sura min hayati tabi'in wa tabi'iyat, kuna mmoja alikuwa akiitwa Abul Yazid Bastami. Abul Yazid Bastami alikuwa anaishi nchi ya Iraq. Iraq ni markazi ya Kiislamu, ni nyumba yetu ya historia. Basra na Kufa Iraqi ndio miji ya kiilmu, na Iraqi ina historia nyingi sana.
Hata Nabii Allahi Adam alayhi salam alivyofukuzwa kule peponi, anasema na Ibilisi naye, qulna hbitu minha jamia, ondokeni. Na Ibilisi naye alifukuzwa siku hizo hizo, lakini yeye akashuka moja kati ya mlima fulani kule Iraq. Wa unzilatil hayya, na nyoka naye aliteremshwa siku hizo hizo. Kwa hiyo markazi ya Iraq ina historia nyingi sana. Na Iraq hata Sheikh Abdul Qadir Jailan, Imamu Abu Hanifa An-Nu'man wamezikwa kule. Lakini pia kuna mwanachuoni mkubwa anaitwa Sheikh Abdul Qadir Uda aliotunga tafsiri muhimu sana inaitwa Fi Dhilal Quran, vivuli mwanana vya Quran. Alitokea kule Iraq na akafia Madina, kasomesha Maka akafia Madina. Na mwanachuoni huyu ni yule mwanachuoni ambaye alikamatwa akaingizwa gerezani miaka mingi, akawa anafanyiwa istihza na wale watu ambao wanasema Allah kajifanyia mtoto. Yeye alikuwa akipinga Sheikh Abdul Qadir Uda tauhid, ayuha nas wahidullaha fa inna tauhid ay fa inna tawahid rasu ta'at. Tauhidi ndio jambo kubwa, na kila Muislamu aitambue tauhid bi akmalihi, kwa furuati, kwa matawi yake yote, awe mtu wa tauhidi mwenye kumpwekesha Allah. Na kama mtu ilmu ya tauhidi kwake ni ndogo, ana upungufu wa silaha kubwa za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sheikh Abdul Qadir Uda Iraqi pale alikamatwa kutangaza masala ya tauhidi, akaingizwa gerezani, ikawa zile sigareti zile sigara wanazizima sehemu zake za siri, lakini mpaka akawa anaambia hebu tusomee suratul Fatiha kinyume nyume, ghairil maghdubi alayhim waladdallin ihdina siratal mustaqim iyyaka na'budu, mpaka bismillah. Lakini baadaye akafungwa sehemu ambayo kuna mbwa kubwa kama ndama wamewekwa na njaa muda mrefu, akiingizwa mtu dakika kishamalizika, wakamfunga ili wapate kumua. Basi yule Haris akaambiwa kamtizame huyo mbwa, keshaliwa na mbwa wenzie. Mwanachuoni anaitwa mbwa. Walipofika pale, yule mlinzi akamkuta Sheikh Abdul Qadir amesujudu, alafu wale mbwa wanamlinda. Akasema, nimemkuta shekhe anasali sajidan walkilabu yahrusuhu. Angalia, mpaka wanyama oa wanatambua heshima ya watu wa tauhidi, heshima ya nazuoni. Lakini pale pale gerezani akatunga tafsiri matata muhimu ya Qur'ani al-Karim. Hiyo ndio Iraq. Sasa kuna bwana mmoja katika tabi'in anaitwa Abu Yazid Bastami, alikuwa anatembea na fikra, vipi watu watamtambua Mwenyezi Mungu. Na katika nchi ile kulikuwa kuna kanisa usiku na mchana, ndo maspika ya zama hizo wanahubiri Mungu kadhaa, Mungu mwana, Mungu baba, Mungu mtoto. Kwa sisi Waislamu maneno haya yana ukakasi, yana ukakasi mkubwa, so Allah hapendi. Akalala usiku wa Abul Yazid. Kisha alivyokuwa amelala ule usiku bora kuelekea alfajir, akamsikia mnadi anamnadia usingizini mwake. Akiwa amelala tu akasikia sauti inaambia, ya Abul Yazid, inna lailatin idi nasara, usiku wa leo umelala, lakini leo ni sikukuu ya manasara, leo ni mkesha wa Pasaka, leo usiku wa leo anakufuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo qum, usiendelee kulala, we ni mtu wa fikra, we ni mtu wa kufikisha, hembu simama, nenda mpaka kwao, pengine Mwenyezi Mungu akaleta fatihi na ushindi. Faqama, akasimama akatawadha, na hakutaka kujua nani atali mnadia, mbio mbio. Fadakhala fi diri nasara, akaenda akaingia katika kanisa la jamaa wale. Alipoingia yule pasta Au fadha au baba akamuona Abal Yazid. Alivyomuona akanyamaza, akawa hazungumzi kitu, kamtizama. Waumini wametizama mbele kama mlivyonitizama mimi. Wakamuuliza watu wake, ya abatana walimadha la tatakallam, ewe kiongozi wetu, mbona umenyamaza ghafla? Mbona misa haiendelei? Zungumza Injili. Akamwambia, wa kaifa utakallam wa bainana rajulun muhammadiyun laqad dakhala alaina, naendelea vipi mimi kuzungumza? Hapa kuna Muislamu kaingia msikitini, sehemu yake ni msikitini, sio hapa kanisani. Kaingia hapa kanisani, sio sehemu yake, kaingia hapa msikitini hapa. Watu wote wakageuka shingo nyuma. Baada ya kutizama wakamwona rajulun muhammadiyun. Kumtizama Abul Yazid wakamwona ameingia pale, lakini alikuwa hana athari yoyote ya Uislamu, haonekani makanzu na malemba, manake kaamka kwa pupa, kakimbilia hidaya tu, akasema hapa ndo kuna hidaya na ninakwenda kuitamka kalma katikati ya haramu. Wakamuuliza, kaifa araftahu annahu rajulun muhammadiyun, sasa wewe umemjuaje kama huyu ni watu wa Muhammad? Akasema mimi nawajua Waislamu, anna rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujud, watu wa Muhammad ukiwatizama nyusoni mwao wana alama fulani fulani hivi kwa wingi wa kusujudu, wana sijida. Kwa alama hizi tunawatambua Waislamu. Hata Mtume aliulizwa, kaifa taarifu ummataka yauma alqiyama ya Rasulullah, nyumati ni nyingi siku ya Kiyama. Sahaba wanasema utatujuaje sisi ni katika ummati wako, usije ukatuacha ya Rasulullah. Mtume asema inna ummati yaatuna au yad'una yauma alqiyamati ghurra muhajjarina min athari alwudhu wa man istata minkum man yutilla ghurratahu falyasna, watu wangu siku ya Kiyama watasogezwa kwangu wakiwa wanawaka waka, wana mataa, wanameremeta kutokamana na zile sehemu za athari za kuswali na kuchukua udhu. Na Mtume asema kama kuna mtu anaweza kutawadha mwishoni hapa, usifanye israfu, lakini ukazidisha kidogo, atakayeweza kuongeza kumeremeta kule, basi na afanye, nitapata kumtambua. Kwa statement hii, asochukua udhu na soswali ajisahau kuwa katika ummati Muhammad. So Mtume hatomtambua. Hiyo ndo alama. Alama sio shati lako wala kofia, kwanza haitokuwepo. Swali sana, hatutokusahau, tutakuwa pamoja na Mtume Muhammad. Kamwambie mke wako, tutakusahau, utakuwa na giza. Swali, swali mke wangu, watoto wangu swalini. Hii ni alama hii. Shekhe mmoja wakati nasoma hadithi ipo kwenye Bulughul Marami, aliniambia neno zito, akasema kama una mkeo mashallah, unajimai naye, unamkumbatia naye. Wajua hapa mbele yetu tuna pazia 70 za ghaibu, hatuoni mambo ya ghaibu, na tungeona pengine tungekufa kwa tamaa au kwa hofu. Anasema yule mkeo unaistareka naye lakini hasali, umelala juu ya nguruwe tena mweusi. Sautari kusala maluna, anayeacha sala amelaaniwa vikali. Anayeacha sala kila kitu kimemkataa jamanini, tonge analokula linamlaani. Si ni kwame ufe, pengine ndo mke wako ndo dada yako na familia hazina sala. We mwenyewe sala yenyewe ndio hii ya Ijumaa tu. Sala ni jambo kubwa. Awwalu ma yuhasabu al-abdu bihi yawm al-qiyama as-sala, cha mwanzo kuhesabiwa siku ya kiyama mtu ni sala. Ndugu zangu Waislamu, na tuambieni maneno, tuambiane wazi wazi maneno haya mapema. Kuna ibada zina uwakala lakini si sala. Mamako hajaenda hiji, hawezi, unaweza ukaenda ukamhijia. Kaka yako kafa na deni la saumu, Mtume asema swama waliyuhu, ndugu yake amfungie. Si jambo la sala. Ukiwa safarini na sala zako hakilina kuwakilishwa, tumswalie mzee, hiyo habari hakuna. Unaumwa na sala, umepondeka, huwezi kukaa na sala, wewe labda akili yako haiko sawa sawa, ndio utakuwa umesameheka. Umesahau, ukikumbuka Amka uswali. Umelala ukikumbuka, ukiamka amka uswali. Na mtu yoyote, awe kiongozi wa kiserikali, awe ndugu yake imamu, awe mtu mashuhuri, kuzikwa na watu wengi si hoja ya kwenda peponi. Nasema kama hasali motoni, hata awe mashuhuri kiasi gani, hata kama utampigia mizinga 10,000 kwa heshima, kama hana sala, Mtume anasema hana fungu katika Uislamu asiokuwa na sala. Hana fungu, si wetu huyo. Sala, sala. Na wanaume wasali panapoadhiniwa msikitini, si jambo la khiari khiari kupenda Waislamu. Mtume amefananisha nafasi ya sala katika Uislamu ni sawa na nafasi ya kichwa katika mwili. Hapa mimi natoa khutba, nakaa chini hapa, alafu nisimame ghafla mnione sina kichwa, tuone kama mtakao msikitini, mtakimbia nyote. Natisha, mtu gani hana kichwa? Mtu gani hana kichwa? Hata mimi ningeingia naona safu ya kwanza watu wote hawana vichwa, ningerudi huko huko nilikotoka, sema nimekuja kuhutubu, lakini au wanaotakiwa kuhutubiwa si watu pengine ningesema majini. Basi vile vile nafasi ya sala katika Uislamu ni sehemu ya kichwa. Abul Yazidi akatambulika kwa athari ya sala. Kisha yule fasta au yule fadha akamwambia, ya Abul Yazid, ukhruj min huna, tunakuomba utoke, tunaendelea na ibada. Abul Yazid akasema, wallahi lan akhruja hatta yahkum Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin. Mimi hapa sitoki, sitoki mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu, aamue, ima mimi au nyie, na yeye ndo mbora wa kuhakimu. Hizi nguvu umezitoa wapi wewe? Umezitoa wapi? Anasema anna quwwati rusul ma'al mursil, nguvu siku zote ya anayetumwa inashikamana alomtuma nani. Anaweza akaingia polisi mmoja hapa akamkamata imamu akamtia kofi, afu nyote mmetizama. Si kwamba ana nguvu hatuwezi kumshinda, nyuma kuna dora inamwakilisha. Sasa hao waja wema walikuwa hawaogopi, kwa sababu walikuwa wanasema nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katutuma, tuna nguvu yake Allah, na hii ni nguvu kubwa mno. Idha urifa sababu batula al-ajab, ikijulikana sababu nini, ajabu hakuna. Yaani, mbona ameingia kwa vishindo? Nyuma yake kuna Allah. Sisi dhaifu kwa sababu laqad nasina quwwatu rabbaniya, tumesahau nguvu za Mola wetu ambazo ndo nguvu za sisi Waislamu. Leo Muislamu anashikwa shati hivi tena ndo imamu. Enzi hizo Muislamu akimnyoshia mtu kidole anakufa hapo hapo. Nyuma alikuwepo Allah. Sasa hivi dhaifu, na huu dhaifu umetokea wapi? Hubu dunia wa karahiyatul mauti, kupenda sana dunia kupita kiasi na kuchukia kufa. Dunia mpaka msikitini. Imamu kang'ania msikitini miaka 20 haondoki hapo kwa sababu dunia tu. Unakaa msikitini kwa maslahi ya umma, hakuna nafasi ya dunia hapo. Asema sitoki. Wakamwangalia mchungaji wao, mbona anakuwa ex-challenge na mtu mmoja, naye akatafuta njia ya kumuua. Akamwambia basi sawa, sanuwajihi ilaika asila, sisi tutakuletea maswali yetu, fa inna jabta laha, ukiajibu sallamta, umepata usalama, wa illa, ukishindwa swali moja tu, takhruju baina aidina mahamulan qatila, tutakutoa tukiwa tumekukata vinyama vipande vipande. Man huwa alwahidu alladhi la thaniya la, ni yupi mmoja asiokuwa na pili yake? Akasema qul huwa Allahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Huyo ni Allah, hajazaa hajaziwa, hana mfano. Man ladhani alladhi la thalithahuma, mawili yasiokuwa na tatu yake ni lipi? Akaambia waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, tumefanya usiku na mchana ni ishara mbili, alama mbili. Wa thalithu allati la rabi'ahuma, matatu yasiokuwa na ya nne yake ni yapi? Akamwambia a'dharu Musa ma Khadrin, ni zile nyudhuru alizitoa Nabii Allahi Musa wakati anasafiri na Sayyidina Khadr, katoboa jahazi, Musa akauliza. Kaua mtu, Musa akauliza. Yalikuwa mambo matatu. Na jambo la nne sio na tano yake, akaambia kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiya wa hiya Taurat wal Injil waz Zabur wal Quran, ni vitabu vikubwa vinne vilivyoshushwa kwa mitume: Taurat, Zabur, Injil, Quran. Matano yasiokuwa na sita yake akaambia salatu maktubati likulli yawmin wa hiya subhi wadh-dhuhr wal-asr wal-maghrib wal-isha. Matano yasiokuwa na sita yake ni hizi sala tano za kila siku, ndio dawa hiyo. Sita isiokuwa na saba yake akaambia inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, ni yule aloumba mbingu kwa muda wa siku sita, wama ya'ya bi khalqihinna, na hajachoka wakati anaumba. Akamwambia kwa nini unasema hajachoka? Ambia kwa sababu nyinyi itikadi yenu makafiri nyie mnasema Mwenyezi Mungu kaumba siku sita, siku ya saba ya Sabato akawa amechoka, tena akaweka mguu wake rijlan ala rijl, kafunga nne kwamba kachoka. Hakuchoka. Ataanni min Allah, upole ni wake Allah. Aliamua kufanya taratibu taratibu, angeweza kufanya siku moja. Saba isokuwa na ya nane yake aambia alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ni yule aloumba mbingu saba hali ya kupishana. Ya nane isokuwa na tisa yake akaambia wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania, ni wale hamalatul arshi waliobeba arshi ya Mola wako aina nane, malaika wale. Tisa isokuwa na kumi yake akaambia ayatu Musa tisa, ishara na miujiza ya Nabii Musa, chura, bakora, ilikuwa miujiza 10. Kisha mambo gani ukifanya unapata 10 mfano wake? Akamwambia manjaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayefanya jema moja Allah atampa 10 mfano wake. Akamwambia nina maswali matatu ya mwisho, na hilo la mwisho mtajibu nyie, tujiweke sisi ndo nafasi ya Abal Yazid, kwa sababu mwenzetu ana imani, Allah anamletea ala anna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anaenda kanisani kuvunja hoja watu wapate hidayah, na alisilimisha kanisa zima mpaka leo ndo msikiti pale. Akaulizwa katika maswali matatu, ma huwa qabru alladhi sara li sahibihi, kaburi gani lilitembea na mtu wake ndani? Akasema hilo sio kaburi, walakin huta Yunus wa huwa mulim, ni yule samaki alombee meza Nabii Yunus akawa anatembea naye. Akaambia sawa, ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, kuna viumbe ambavyo au vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba bila ya mama wala baba, na kama vina mama baba havina, kama vina mama baba havina. Ni vitu gani? Akaambia Sayyidina Adam naqat Saleh wa qatshu Ismail. Huyu ni Adam, hana baba wala mama, katokea peponi. Ngamia wa Nabii Saleh hana baba wala mama, katokea majabalini. Lakini kondoo alokuja kumkomboa Nabii Ismail hana baba wala mama, ametokea peponi. Ama vyenye mzazi mmoja, Nabii Allah ni Sayyida Hawa, ni mama Hawa, ana babake Adam, hana mama. Ni Sayyidina Isa bin Maryam, ana mamake Maryam, lakini baba hana. Akaambia sawa, wa ayu shay'in tatanafasa, na ili nakuachieni nyie masali mawili, nakuachieni nyie baada ya sala. Akaulizwa, ai, ili tusikuue wewe mtu wa Muhammad, ayu shay'in tatanafasa au tatanafusa wala ruha fihi, wewe kama Muislamu, kitu gani kimetoa pumzi, kimepumua hakina roho? Swali la kwanza. Swali la pili, ma hiya shajara, kuna mti mkubwa. Hadhihi shajara, huu mti mkubwa una matawi 12 na kila tawi moja lina majani 30 na kila jani moja lina matunda matano, na yale matunda yankasimu ila qismain, yamegawanyika makundi mawili, thalathatu fi dhilli wa thani fi shams. Matunda matatu yapo kivulini, mawili yapo juani. Tueleze tusikuue. Tunavyoamini sisi Waislamu wana ilmu inaitwa suratul ijaba. Waislamu wote wanajibu la haraka, ni watu wa elimu. Tujiweke sehemu ya Abu Yazid. Alijibu nini?
Njoo pamoja na mimi baada ya sala tuangalie tungetoka salama au na sisi tungeweza kuuliwa salama. Lakini kwa kifupi alijibu maswali hayo, tutajua baadaye, na akaadhini mwenyewe, akakimu mwenyewe, akawasalisha watu salatul fajr. Huu ndio Uislamu wa enzi hizo. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.